Unapopata fursa japo ya dakika 5 itumie, kama una kitu kumsogeza mwenzio mbele ili apate kunufaika. Islamu ya lalasaf, kweli kiacha mbali khutba iliyoyasema ni ya muhimu, lakini upande wa pili hali zetu fahamuni, uchumi, umaskini umetutawala na tunahangaika kiasi kikubwa sana, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa angalau tu kutumia lile jina la Mtume Muhammad, kiasi ambacho mimman kana qablina, waliopita kabla yetu, ilikuwa wakihitaji ushindi katika vita, kaumu za manabii wengine walikuwa wakitabaruku tu na lile jina la Mtume Muhammad. Ni kweli ukimshika Mtume Muhammad mambo mengi yatalegea, yatabadilika na utanufaika kwa kiasi kikubwa kabisa. Na haya ni ya kweli kabisa, wallahi ni ya kweli kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama daraja lake ni kubwa sana kwa Allah, hadith wala haraj, hakuna mfano wake. Angalia tunavyopiga kelele kumstatatisha Mtume, kumpromo, wallahi hatukosei, hatukosei, na ndio inavyotakiwa kumtukuza, hatukosei. Jibril ana maneno katika hadithi ya Imamu Baihaqi. Hadithi hii Mama Aisha amesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril, ili lishike sana, anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimeenda mashariki ya dunia, nimeenda magharibi, nimekutana na mawaziri na maraisi na watu watukufu na viumbe na malaika na majini, walam ara rajulan afdalan min Muhammadin, sijawahi kuona mfano wa Mtume Muhammad. Huyu Jibril ambaye mwenyewe ni presidenti wa malaika. Kwanza ameitwa Jibril dhi quwwa, so kwa nguvu zake nyingi. Maumbile yake sasa, ana rangi za peponi mwili wake, la yasifu lwasifun, chini ya arshi ya Allah ndo anapoishi. Yani malaika yoyote akiwa karibu na Jibril anapata status. Huyu ndo anatoa ushuhuda, anasema mtume ni mbora, hajai kuona. Ndiyo maana hata katika masala ya kuwajia mitume kwa wahai, alikuja kwa Nabii Adam mara ngapi? Mara 12, thnata ya ashara, mara 12. Akaja kisha nani baada ya hapo? Idris, arba marat, mara 4. Wahai uzito wake. Akaja kwa Nuhu mara 50. Akaja kwa Ibrahim mara 42. Akaja kwa Musa mara 400. Akaja kwa Isa mara 10. We alipokuja sasa kwa Mtume Muhammad mara 24,000. Mara 24,000. Na ukijua mtume anatisha, Jibril hajawahi mtume kumuona, sio mtume, hakuna nabii amemuona physically Jibril alivyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Lihyatu Qalbi, huyu ni mzuri sana wa maumbile, yani ni mzuri kuliko wanawake Maka. Na huyu bwana alikuwa mfalme, yani akikaa mbele ya wanawake, wanawake wote wanaonekana wabaya, mzuri yeye. Hata katika mambo yake akaoa wanawake wazuri, akazaa watoto wazuri kuliko yeye. Yani watoto mabinti walikuja wazuri kuliko wazazi. Yeye mwenyewe ni mzuri, watoto ilikuwaje? Watoto wake walivyoingia baleghe, mabinti 70 kadhaa, akawachinja wote wale mabinti wote, akawachinja eti kisa wameposwa. Mtu anaendaje kulala na binti yangu mzuri namna? Kachinja wote wale. Jibril huyu bwana huyu.
Sasa ni mfalme, utamfanya nini? Sasa simanzi kila sehemu, simanzi ya hali ya juu, kwamba sasa ndio umefanyaje? Hata wake zake wanalia maamuzi ya, lakini mtafanyaje? Ndio kishafanya mkubwa. Ndio chanzo akaja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasul, nimefanya jambo kubwa, nasawijika, dunia imenitenga, nikirudi kwa Allah nikisilimu nitapata msamaha. Ndio ikaja aya ile, qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Aya hii ikaja kwa ajili ya bwana mkubwa huyu. Sasa huyu bwana huyu Jibril bwana, siri iliyokuwepo, kila akija kwa mtume akuja na sura ya huyu bwana. Kila akija, siku moja wameongea, Jibril anaongea na mtume, mara Lihiyatu anapita kule. Mtume sema, mimi nikajua anaongea na Lihya, kumbe ni Jibril bwana, mambo yako bwana. Jibril akasema, nilitamani yule bwana ninavyompenda angekuja angalau hata akatupa mkono, akapata baraka kidogo angalau. Kisha akasema Jibril, unamuona yule? Yule atakuwa minasabirina, yule ni katika minasabirina. Kuna masahaba walipigana Hunaini kule, walipigana Hunaini, wakaambia mtume kafa, watu wakachanganikiwa, wasema kama afe na afe, sisi tunapigania dini, faqatilu an dinikum hata yudhhirakumullahu wa yansurunakum, sisi tunapigana. Wale wanaitwa sabiruna, wana daraja kuliko baadhi ya masahaba. Kumbe amemng'ang'ania, alikuwa anajua atasilimu, baadaye akaja kusilimu sahaba huyu, akawa Lihiyatu ni katika sahaba wa Mtume Muhammad. Sasa Jibril ana tabia ya kujifananiza na watu. Mfano, kuna mtu mmoja huko Bani Israeli anaitwa Takia, manake mcha Mungu, lakini mshenzi kweli kweli, sorry, anabaka wanawake huyo, alafu anaitwa mcha Mungu. Angalia vituko vya Bani Israeli, anabaka watu. Saida Maryam alivyokuwa kisimani, farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia, akatumiwa Jibril. Sasa Jibril alivyokuwa na mambo yake, akavaa mwili wa Takia. Bi Maryam akaona hii shughuli, kila akienda hivi anaona mnamfuata, akienda hivi, we kaka vipi, we vipi? Ndo asema a'udhu birrahmani minka in kunta, kama we nitakia na kujua mambo yako, na kujua, na kujua. Akaambia acha mambo yako hayo, mimi si malaika bwana, nimekuja nikupe mtoto. Kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar. Alafu akatamka nne, kwa sababu Takia ni muashirati, naye akasema walam akubaghia, mimi sio muashirati, utaka univue nguo unizini? Ambia sikuzini bwana, mimi nakushika tu kidogo nguo zako na tumbo. Sasa Jibril akikushika unalo, yani akishika hata huu ukuta unapata roho saa hiyo hiyo, unaongea nao, kwa sababu yeye ni roho mwili mzima. Sallu ala alhabibi. Ndio maana yule bwana Musa Samiri, yule Musa Samiriyu, yule kijana wa Nabii Musa, si alitengeneza kile kisanamu? Tulizungumza kwa khutba mama na ile kesi ya Harun. Kile kisanamu yule Musa Samiri aliona Jibrilu alipokanyaga, akachukua ule mchanga. Ule mchanga akajua huu ushapata roho, akakitia kile kindama chake mdomoni ule mchanga, kikaanza kulia, akasema si ndo Mungu huyu sasa? Ndo Mungu huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza kumuona physically Jibril ni zile siku zilivyoshuka aya 5 za katika suratu Alaq. Jibril umuoni hivi hivi kirahisi tu, hata ukiwa mbaya anaweza akakujia kwa design. Jazar Firauni alikuwa anajiona yeye Mungu sana, akamtokea Jibril. Alimtokea Firauni na asili yake inaitwa Farauni, ndo asili maanake Farra alikimbia Auni msaada wake, historia ndefu. Basi siku hiyo alivyomtokea alimuuliza maneno, yake unajiita Mungu wewe, hivi akitokea mbele yako mtu mwingine anadai uungu utampa adhabu gani? Akaambia yani adhabu yake nitakayompa simkati kichwa, nitakuwa nimemhurumia. Namchukua naenda kumgharikisha kwenye maji, namuonjesha maji kidogo, namtoa, namuonjesha, akitaka kufa namnusuru, nimtese. Hata siku Jazar Firauni anamkimbiza Nabii Allahi Musa kwenye maji, Wakati maji yamefunga huku nyuma, mzee, maji yamefunga, tuaini mbele, kule mbele nako yanashika yale maji ya wakati yanamkuta. Akamtokea yule mtu, maanake yule mtu alomwambia, kwa hiyo utamuua hivyo? Akamwambia hebu niandikie haya maneno, akamwandikia akampa. Kule kwenye maji akamtokea tena Jibril na sura ile ile, ambia mzee, unanikumbuka? Ambia nakukumbuka kijana. Unakumbuka haya maneno ulizungumzaga? Ndiyo. Ulisema atakayejiita Mungu mbele yako utamtesa kwa sababu inauma. Sasa we vipi ulivyojiita Mungu mbele ya Allah Rabbul Izza? Sasa mimi sikuwa raia, mimi nilikuwa malaika Jibril, mzee wa makombora. Ndio maana Mayahudi hawampendi nani? Jibril, hawampendi kabisa. Man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala kalbika biidhnillah, hawampendi kwa sababu waasi wote lazima atembee nao. Akamwambia sasa, sikiliza ndugu yangu, na mimi leo nakuua, nitakuchezesha mambo, sikuui haraka, nitakutesa ili ujue uchungu wa kudai uungu mbele ya Allah. Wakati mtume anasimuliwa na rafiki yake Jibril, anasema ungekuwepo Muhammad wakati namtesa Firauni, yani mpaka aliomba umauti, alipiga magoti, Jibril, niue, niue, nishachoka. Ambia ufi. Yani nilianza kumtesa saa 4 asubuhi, alikufa saa 12 jioni. Sallu ala nabii. Allah si mchezo. Huyu ni kiumbe wake mmoja tu Jibril. Sasa physically mtume alimuona mara mbili. Siku ya kwanza ile, siku ya pili alimuona kule kwenye Sidratil Muntaha. Alimuona kule. Sasa amekuja mara 24,000, alikuwa analeta maneno mazito. Hayo maneno mtume Jibril mwenyewe hawezi kubeba. Maneno yenyewe ni Qur'ani. Suratul Fatiha ilivyokuja asema nazalat ma'aha 80,000 malak, ilishuka na malaika 80,000 Sheikh. Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000. Suratu Yunus yote nzima nzima na malaika 30,000. Ayatu Kursi na malaika 30,000. Kuna aya ndogo ya tauhidi inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii aya ya hatari na ina siri. Ina siri, na pengine kabla sijaondoka Singida nitaisema. Aya hii wakati yuko pale Isra, yuko pale Palestina, wakaitwa mitume wote walopigwa mawe wakauawa, wakawekwa mbele yake Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anasafiri, sasa si mzee. Kwa hiyo walikuja kumsindikiza, kumpokea kisha kumuaga. Na alipoondoka tu akaenda kumsubiri bwana wao juu. Sasa alipofika pale kaona kina Nuhu amebondeka na nini, ndo kuliwaza, akamwambia wasal man arsalna min qablika min rusulina, hebu waulize hawa mitume hawa walifanya nini, kilitokea nini, na kuna ambaye ametangaza kinyume cha Allah. Aya hii kwa uzito wake ilishuka na malaika 20,000, na aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani, hazikushuka ardhini wala mbinguni aya hizi. Ya kwanza hiyo ina siri. Ya pili amana rasuli mpaka chini. Ya pili na ya tatu, 5, 6, 7 kule kwenye Safati, ukifungua kuanzia pale nenda katizame, wama minna illa lahu maqamu maalum. Aya hizi alifika sehemu, kwa sababu Qur'ani ule uzito wake wameshindwa malaika mmoja kuleta, yeye mwenyewe mtume jinsi alivyokuwa na moyo zaidi ya chuma, akishushiwa japo aya moja asema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alqur'ani, nahisi roho yangu inatoka namna ninavyotingishwa kwa uzito wa Qur'ani. Hatari, hatari kweli kweli. Sasa zile nguvu zake walipofika pale kwenye mkunazi, Jibril ambia we nenda, nenda we Muhammad. Ambia mbona unaniacha? Anasema taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. We nimekuambia ni bora, una nguvu kuliko mimi. Sehemu hii ukienda we unakwenda. Mimi Jibril na ubabe wote nikienda hapa nakufa, wallahi nakufa. Ndio Ahmad Shauki asema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta au wala yus'a ala qadamin. Wewe Muhammad ulipita sehemu ubawa wa Jibril ulifeli na alitaka kupoteza maisha pale. Uliza yeye alipitaje? Faman Muhammad, mnamjua mtume nyie? Ndio maana miujiza alofanya katika hii dunia zaidi ya 1000, wallahi hakuna mtume alishawahi kumpigwa hata kwa bahati mbaya.
Jua hili, wewe unaona jua mchezo, dunia inaingia mara tano. Taghrubu fi ainin hamia, linazama kwenye chemchemi ya matope. Sehemu inaozama dunia nzima alienda mtu mmoja tu, mtoto wa mzee Malakani ambaye ni ndugu na Khadhri, Dhulqarnain. Huyu Dhulqarnain peke yake ndo alienda sehemu hiyo, hakuna yote alienda katika dunia. Na sehemu hiyo ukipita hakuna mchana, na kuna mawe ukiyakanyaga unauliza hivi nini? Unaambiwa atakayeokota atajuta kuzaliwa na atakayeacha kuokota atajuta kuzaliwa. Na sehemu hiyo unaingia mara moja urudi tena, kwa sababu binadamu kupita hapo lazima afe. Lakini Dhulqarnain na Khadhiri walipita wakiutafuta ainun hai, mto wa uhai, maji ambayo ukinywa utaishi muda mrefu sana. Habari ndefu sana hizo. Sasa jua akalikuta linazama huko, dunia inaingia mara tano. Sasa ili jua na ukubwa wake, Mtume kalala tu kwenye mapaja ya Sayyidina Ali, wahai ukawa unashuka mpaka magharibi ikampita, Sayyidina Ali hajasali. Mtume anaamka via vipi? Umeswali? Ushaswali we? Ambia la muswali, sijasali ya Rasulullah. Wahai ulikuwa unashuka, nilikuwa na uheshimu. Mtume alitoa kauli moja tu, ya Rabbi, huyu amepitwa na muda wa kuswali, kuniheshimu mimi na wewe, naomba urudishe jua asali. Kwa mara ya kwanza jua likarudi, majira yakarudi, saa zote zilipotea. Hakuna alofanya zaidi ya hili, zaidi ya Mtume. Mwezi, katika mwezi wa kesho Shaabani, Shaabani ndio lilitokea tukio hili. Wale watu wa Maka, mwezi ushuke, sijui upasuke, sio fatara ndogo hiyo. Alimuuliza tu Jibril, hili linawezekana eti mwezi uje? Akaambia miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, alfa yama, Mungu aliusukutisha mwezi, anakuja Muhammad na kuandaa, akija uwe chini ya amri yake. Kwa hiyo uite mwezi, mwezi ulishuka haraka. Hili amefanya peke yake Mtume Muhammad, hakuna kinachomshinda. Abu Katada mnamjua nyie, ndani ya vita vya Uhud Sheikh kapigwa jambia, jicho limevunjika chini, imebakia uzi. Watu waambia kata tu uzi tupa, ambia wailakum, acheni mchezo, msilikate jicho, acha kwanza nimuoneshe Mtume. Mtume akalichukua tu lile jicho akalipaka hivi, hamna jeraha, hamna maumivu. Anaanza kupiga kelele, Abu Katada analia, unalia nini bwana? Anasema natamani na hili nalo lipigwe jambia lipate ajali, alishika lirudishe, kwa sababu hili la huku linaona vikali hatari kuliko hili la zamani. Unaona Mtume mchezo, unamuona Nabii Musa mwamba, unamuona Nabii Musa mwamba. Nabii Musa kweli mwamba, kwa sababu alivyozaliwa tu, waltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hazan, lile sanduku lake wakati linazunguka tu, mtoto wa Firauni, Firauni alikuwa na mtoto binti Amadonda, alivyolishika tukapona. Sheikh, kila anayeshika mgonjwa anapona. Na alivyotimuliwa Nabii Musa kwenda Madian, alivyofika pale alipokelewa na mzee Shuaib, baadhi wanasema ni mja mwema, kakaribishwa ugeni, akaambia wewe tena nitakuoza kesho. Anachukua anaenda kuchunga mbuzi, watoto wa Shuaibu anaenda kuchunga. Nabii Musa anasema jamani, nyie ndugu zangu, hebu nitupeni hivyo vimbuzi nikachunge. Sasa Nabii Shuaibu zamani, yani mzee wetu Adamu alivyotolewa peponi, alishuka na baadhi ya vitu. Kwanza alishuka kwa upepo mpaka India, alishuka na bakora ya Nabii Musa. Alivyokuja tu ikanyang'anywa na Sayyidina Jibril, akaenda kumpa Sayyidina Shuaibu, akamwambia yupo mtume wa Allah, akija utampa hii bakora. Sasa ili isipotee akachonga magongo mengi. Nabii Musa anaenda kuchunga, akamwambia baba, chukua hapo ndani kuna bakora kachungie. Alipofika kuangalia magongo mengi, kaona lile bwana la Jibril, kashika. Anatoka mzee Shuaibu, baba sio hiyo, hiyo acha, hiyo acha. Hem, kaangalia jengine hapo. Alipofika kaangalia angalia, kaja na lile lile. Bwana, hili ndio zuri. Ziko nyingine, hili liache. Mara ya tatu aje ataja shauri, mzee acha tu nikatumie hili. Huyo akaondoka zake. Nabii Shuaibu asema sijaambiwa kama ni huyu ndo nimpe au ndo yeye. Na kweli alivyofika Musa kulala tu chini, lile gongo likamwekea mti wa kivuli. Anaamka haoni gongo lake. Jamani, ile gongo mbona hapa hapakuwa na mti? Kushika tu ule mti limekuwa lile gongo lake. Vile vimbuzi vilikuwa vitatu.
Alivyovichunga na lile gongo vikawa vinazaa kama paka, kila mbuzi anazaa watoto 7. Muda mchache pamejaa pale. Sasa Nabii Musa, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu. Hilo ndio unaona kubwa. Watu wataka maji, kaenda na gongo lake kapiga tu jiwe, zimetoka chemchem 12. Mpaka leo lile chemchem lipo Masri. Unaona muujiza huu? Si uje kwa Mtume Muhammad huko sulhu Hudaibia, kama sio Hudaibia ni Khaibar huko. Anas na Jabir wanasimulia, utishna, tulishikwa na kiu, tunakuja kwa Mtume ambaye hakuna nini, ambaye utishna kiu, ambaye lete vimaji kidogo, virobolita kati ya vidole vyake yakashuka maji, sio kwenye jiwe, kwenye vidole vya Mtume. Wallahi Sayyidina Anas anasema wallahi lau kunna 100,000, tungekuwa watu laki, yale maji tungekunywa, yani yametoka kwenye vidole tu. Ambia kwani mlikuwa ngapi? Ambia tulikuwa watu 1500. Jabir anasema nikaa na yanywa mpaka napaliwa, kwa sababu tumeambiwa mabruku mina sawa, yana baraka kutoka mbinguni. Sasa huyu Mtume fahuwa bashar la kalbashar. Ngoja nikuoneshe kitu. Umeona jamani? Si mnaona hichi kivuli? Si mnaona kivuli changu hiki? Fahuwa bashar la kalbashar. Mtume hana kivuli. Ushai kumuona mtu asokuwa na kivuli? Hana kivuli Mtume Muhammad. Kwa sababu masahaba wanamsogelea karibu hivi, pengine watakikanyaga, si heshima kwake. Yani Mtume kitu kidogo tu Allah anakemea, anataka yani utumie hono, respect ya hali ya juu ukimtaja tu Mtume. Hatajutajwi hivi hivi. Masahaba walikuwa wanamuona kama mwenzao Muhammad, wakamwambia komeni, msimuite hivyo kama mnavyoitana. Mtume mwenyewe Mungu hajamuita. Maana katajwa, kutajwa na kuitwa ni tofauti. Wallahi hajaitwa hata sehemu moja ndani ya Qur'ani ila kwa heshima. Ya ayuhan nabii, ya ayuhan mudaththir, lakini ametajwa tu mara 4. Walioitwa baba zake kina mzee Adam, lakini yeye haitwi. Haitwi. Mpaka Allah kuna sifa zake wallahi anampa Mtume. Innal ladhina yubayi'unaka innama, adatu asli hiyo. Innama yubayi'una Allah, wale watakaokupa mkono wajua wamepeana mkono na Allah. Tena nikuambie sasa, Allah karidhika. Yaani ukimtaja Mtume tu Allah kasharidhika naye, ushamtaja. Yaani ukimweka Mtume nyuma, nasema tena, ukimweka Mtume nyuma utafeli daima maisha yako. Othman Michael yuko mbele, wallahi niko mahakama ya Mtume mabwana, sijawahi kumweka Mtume nyuma. Kwanza nina miaka zaidi ya 20 sijawahi kuacha kumswalia Mtume mara 1440. Sijawahi hiyo habari. Siku hata hii ikapita, hiyo habari hakuna. Hiyo habari hakuna. Kwa sababu ukiangalia mawaqi, qissatu waqiya, mambo yaliyojaa ndani ya Qur'ani ni Mtume tu. Mimi nauliza swali hapa, tumeadhiniwa adhana zote duniani, yani usipomtaja tu Mtume ndani yake adhana hiyo batili. Hata swala tuloswali usipomsalia Mtume ndani yake imekufa. Basi acha nikuambie, hata ukiomba dua Rabbana atina hiyo haiendi popote, sharti ndani yake atajwe Mtume Muhammad. Hapa hujiulizi, hujiulizi Muislamu. Mpaka Jibril ambie, unajua tafsiri ya aya hii, alam nashraha laka sadraka warafana, asema vipi? Warafana laka dhikraka. Mwisho asema maana yake idha dhukirta dhukirtu ma'i, yani kila utakapotajwa lazima na mimi Mola wako nitajwe ndani yake. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimnyenyekea kwa sababu ni mtukufu. Allah mwenyewe tu kamjalia kumfanya mtukufu. Kile kivuli tu kakiondosha Allah, wasije wakakikanyaga, pengine wakapata laana. Na saa nyingine kivuli kinatembea kwenye majalala, Allah hajapenda hilo. Ndio maana ile mimba ya mama yake wasema wala mtajid alaman wala thiqalan. Mama yake mwezi mchanga mpaka miezi 9 ndio hivyo, hajasikia uzito, hajabeba matope, kabeba nuru. Kabeba nuru. Sasa kuna jambo moja linashughulisha dunia nzima. Jambo lenyewe ni ile kumtakia rehma Mtume. Inna Allaha, yeye Allah, wa malaikatahu, na mawaziri wake. Mfano yani raisi na mawaziri, Allah na malaika wote, Yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma. Wanasema hili ni jambo linashughulisha viumbe wa Allah mpaka yeye mwenyewe limemwathiri. Yani sisi viumbe tuna kazi moja tunaifanya na Allah anaifanya. Usiniulize kaanza kufanya nini, lakini nakwambia mpaka kiama anaendelea kuifanya, kumtakia rehma mtume. Ikaja amri ya ayuhalladhina amanu, na nyinyi waumini basi sallu alaihi wasallimu taslim, mswalieni na mumsalimie. Ile sala ya mtume utaona hii kilma annabii imekuja mara 89 ndani ya Qur'ani, lakini hakuja kifupi tu, mwanzo wa aya, katikati ya aya, ya ayuhan nabii balligh ma unzila, hivyo tu. Lakini ilivyokuja aya moja katika suratu Ahzab na imeshuka mwezi wa Shaaban ya kumswalia mtume, karibia aya nzima inamzungumza mtume, kuonesha hili jambo ni kubwa, hadith wala haraji. Jamani, Qur'ani haipendi utani. Yale maneno ya mle hayazungumzi zungumzi, si nimekwambieni uzito wake. Sasa nitakwambieni mtashangaa. Si mnaona uzito wa Qur'ani? Asilia yake, unajua maneno ya Allah hayana herufi na yamechujwa sana yakaja kwetu, lakini Qur'ani na mbwembwe zake na uzito wake. Wanachuoni wanasema Qur'ani yote mnayoisoma imejaa sifa za mtume, yani popote ni mtume. Wengine wanasema nusu. Angalia Allah anataja kila kitu, kiungo kimoja cha mtume mpaka nguo zake mpaka nyumba, yani kila kitu cha mtume. Alam nashraha laka sadraka sadrun nabii, kifua. Qur'ani nzima ije kutaja kifua cha mtume tu. Kad nara taqalluba wajhika fi samaa falan walliyan wajhu nabii, uso wake umetajwa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadu nabii, hata moyo umetajwa mpaka mgongo. Alam nashraha laka sadraka, halafu wadhana anka wizraka alladhi anka dhahru nabii, mgongo umetajwa. Wewe unaona mgongo mpaka makoti yake bwana, wa thiyabaka fatahir, mpaka makoti yake. Wewe lako limetajwa, mjomba wako katajwa mle. Unaona mchezo. Allah atujalie twende peponi na mtume. Hey. Tukifa tukaingie naye. Hata sasa hivi tukifa twende naye. Nani sasa ipo tayari afe aende naye sasa hivi? Ha? Mnanidanganya Waislamu. Mpo tayari kufa sasa hivi? Alafu haya maneno msilete kwa utani, saa nyingine yanakuwa kweli. Kuna shekhe alikuwa anasema maneno hayo msikitini. Nani yupo tayari afe akaingia na mtume msikiti mzima? Wote. Kaingia mtu mrefu huyo mpaka hapa kwa efeni anagusa msikitini. Watu wase, mbona huyu mtu si wa kawaida, mrefu kweli kweli, rajulun murabbaun, miraba minne, mrefu huyo. We nani? Amefunga ule mlango hapa, basi funga ule funga na uwaka, funga yote milango hii. Watu wakaona shughuli. Afu kaja amewatizama watu. Samani brother, wewe nani? Ambia Israeli. Nilikuwa napita na safari zangu huko Jeneri, nikasikia kuna watu hapa wataka kufa. Sasa nikaona nikatize kona nije kurahisisha. Mnasemaje? Unajua wazee walisemaje? Wanaambia vijana, mjibuni sasa. Mnasema sema mambo ya utani hapa. Akasema bwana, mshaya kanyaga, lazima mfe, mnakufa sasa hivi. Mmoja akauliza, samahani, tunapigwa nyundo au tunakufaje? Ambia kufa kwa utaratibu. Anakufa mmoja mmoja, mmoja mmoja tena, hiyo inatisha. Akatoa utaratibu, akiingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba kidogo, asema mmekiona hichi, hiki nakipuliza juu, kitaenda kidogo kidogo, yule ambaye kinatua kwenye kichwa chake naanza naye. Watu walivyoanza kujitenga, huyu kakimbilia kule, ambia hata usihangaike, kitakutafuta tu. Hizo dua watu wanazopiga, Allahu la ilaha illa huwa la. Yule ambaye kimempita, alhamdulillah. Mzee muoga kufa, kaenda kujificha kule, kikaenda kule kule. Mzee kila akitizama watu, mbona hii ngoma kama inakuja huku au? Kila akitizama, bwana masiara ujue. Akaona kweli kinashuka, na yule malakul mauti anamsogelea huko, anasoma kullu nafsin dhaiqatul mauti. Ambia unajua ndo kifo hichi. Akawa anasema hata kama ndo tunakufa ndo nianze mie. Akajikaza, Kilipofika karibu asema huu ujinga, ukageuka kapuliza. Sikampulizia mzee mwenziwe sasa. Si unawajua wazee? We mzee hasidi sana wewe. Kilipulizwa msikitini vurugu. Basi kila mtu amekaa. Yaani weka tension. Kifo kinauma bwana. Walipuliza, puliza, puliza mpaka kikapelekwa kwa imamu, ambia bora kianzie huko ndo kaanza mada zake huyo. Imamu kuangalia hapo hamna njia. Alafu kukitizama unajua hichi kinakuja hapa. Hichi kinakuja hapa. Kajikaza, kajikaza. Unajua nikikipuliza nitaonekana sina imani. Ambia imamu anza we mfano, anza kufa. Huko analalamika wewe imamu mwenyewe mmenipa juzi juzi jamani. Sasa nikwambie unajua kilikuwaje kilivyomshukia yeye? Nikwambie inshallah mihadhara ijayo tutamalizia hapo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sallallahu alayhi wa sallam. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Da'wahum fiha.